Mmejionea kinachoendelea kwa kama mwenyekiti wa kanda ya Pwani. Moja, kwanza niwapongeze wanachama na viongozi wa Chadema wote wanaojitokeza kwa wingi kufuatilia kesi ya mwenyekiti wetu Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, lakini vile vile kinachoendelea mahakamani bila shaka mtaani wanakifuata. Leo asubuhi natokea tukio ambalo sio la kiungwana na tunalilaani na kulikemea vikali. Moja, kupigwa na kushambuliwa mwenyekiti wetu wa BAVICHA Mheshimiwa Deogratias Mahinyila ndani ya viunga vya mahakama. Watu wasiofahamu ndani ya mahakama humu pana kinga yake ya mahakama. Ndio maana hata mhalifu akiwa ameachiwa labda atakiwa akamatwe tena kwa kile kifungu cha 225, mara nyingi utamaduni polisi huwa wanamsubiria nje ya viunga vya mahakama. Lakini leo katika mazingira ya kuonekana ni kisasi au ni mtu alikuwa anawindwa kwa makusudi au watu walikuwa na chuki naye, baadhi ya maafisa wa maaskari wamemshambulia na kumdhuru akiwa ndani ya viunga vya mahakama mwenyekiti wetu wa BAVICHA Mheshimiwa Deogratias Mahinyila, lakini vile vile ni wakili wa Mahakama Kuu ambaye hapa ni afisa wa mahakama, lakini tatu vile vile ana cheo chake na ni kiongozi wa kitaifa wa Chadema ambaye ni mwenyekiti wa vijana na mjumbe wa kamati kuu wa Chadema. Kwa hiyo sisi kama baadhi ya viongozi ambao tupo eneo hili nafikiri mmeona nyinyi waandishi wa habari ni mashuhuda, pamekuwa na amani. Chadema tumekuwa ni wastaarabu, ni waungwana. Mara zote vurugu inapotokea ujue polisi ndio wameanzisha, lakini pale ambapo tunaachwa tukiwa watu wanakuja na kuondoka, Chadema hawajawahi kuwa na shida na kuhudhuria kesi hii wala kuchochea vurugu au kusababisha vurugu mahakamani. Kwa hiyo tunalaani kwa kitendo cha asubuhi kilichotokea na baadhi ya wanachama wetu ambao wamekamatwa nje ya viunga vya mahakama. Kwa pamoja tunalitaka jeshi la polisi kuachia wale wote waliokamatwa wakiwa kwenye kesi ya kufuatilia mwenyekiti wetu na shauri linavyoendelea mahakamani. Lakini vile vile tunatiwa moyo na mapambano yanavyoendelea, kwanza namna mwenyekiti wetu Tundu Lissu ambaye pia vile ni mwanasheria nguli anavyokabiliana na shauri hili, anatutia moyo na hamasa wanachama wake kuendelea kupambana na kushikamana naye kipindi hiki ambapo tunadai na mabadiliko na mifumo mipya ya kisiasa na kisheria katika nchi yetu. Baada ya machache nimkaribishe sasa mwanasheria mkuu wa chama naye aweze kutoa yale machache ya kisheria ambayo.